Naam, kwanza Mbunge Lissu, vipi hali yako tangu umepata ile shambulizi ambalo ni mwaka na nusu sasa umepita? Katika matibabu yako uzima wako uko kwenye asilimia ngapi?
Siwezi nikazungumza kwa asilimia, lakini naweza nikasema kwamba naendelea vizuri. Sijapona kwa sababu tarehe 20 ya mwezi huu ninaenda kufanyiwa operesheni nyingine, operesheni ya 23. Kwa hiyo sijapona, lakini naendelea vizuri.
Na tangu umepata hii nafuu, umepata miguu kidogo na umekuwa unatembea nchi za magharibi, umealikwa sehemu nyingi, na moja ya jambo ambalo unaonekana unalizungumzia sana ni kwamba yale mashambulizi yako hayajapata ufumbuzi wa kiuchunguzi, lakini upande wa serikali wanasema wewe ndio unazuia kwa sababu hakuna hutoi ushirikiano.
Hii hoja, samahani kwa lugha yangu, hii ni hoja ya kijinga sana. Kama ningekufa na dereva wangu angekufa, kusingekuwa na uchunguzi.
Balozi Masilingi, serikali imefikia wapi katika uchunguzi? Na kama anavyozungumza Lissu, kama angekufa kusingekuwa na uchunguzi?
Huyu ni mwanasheria mwenzangu, ni Mtanzania mwenzangu. Umesikia lugha aliyotumia, ni ujinga mtupu kwa vyombo vya dola ambavyo vinachunguza kupata hatima ya shambulizi la aibu na la jaribio la mauaji kwa binadamu, hata kama sio Tundu Lissu. Kutotambua kazi nzuri ya serikali na ukazunguka dunia nzima unatukana rais wako, unatukana vyombo vya dola, unatukana Watanzania kwamba hamna haki kule, serikali ya kijinga, ningekufa. Kama angekufa, akufa sasa.
Nichukulie hapo hapo Lissu, Watanzania wengi kama anavyozungumza balozi wanadhani hii katika kutembea kwako katika nchi za magharibi wanaona ni kwamba unalichafua taifa lao.
Hakufa.
Wewe ni adui wa Tanzania?
Watu wanatakiwa kutofautisha kati ya serikali na taifa. Serikali ya Rais Magufuli sio taifa, ni serikali. Na serikali inatakiwa kuongozwa na katiba. Na katiba yetu imeweka mipaka ya mamlaka. Sasa na imesema tuna haki sisi raia, sisi ambao ndio taifa, tuna haki ya kuwakosoa viongozi wetu, tuna haki ya kuwaondoa madarakani ikibidi. Kwa hiyo tunaposema matendo mabaya ya serikali, iwe ndani ya Tanzania, iwe nje ya Tanzania, iwe mahali popote pale, tunatimiza wajibu wetu kama raia.
Serikali ya Tanzania inawaona wapinzani kama maadui wa taifa?
Hapana, si wako wapinzani si wako bungeni?
Kama sio maadui, kama sio maadui, kwa nini kila tukigeuka tunaona wapinzani wako ndani?
Yes. Ndio.
Mbowe, Lema, Mdee, Sugu, Lissu, Zitto, kwa nini?
Lissu,
Kwani hao ndio wapinzani peke yao? They must tell you. Hao ni wanapaswa wawaeleze kwa nini wanakamatwa. Na wakikamatwa wanapelekwa polisi. Polisi wanapelekwa mahakamani. Mimi siwezi kuingia huru wa mahakama. Na nyinyi mnapaswa mwakumbusha wapinzani kwamba ukiwa mpinzani haikuweki juu ya sheria. Huwezi kuwa kiongozi wa upinzani hata ukiwa mbunge ukavunja sheria, watu vyombo vya dola visikufuatilie. Kibaya ni kufungwa bila kuwa na hatia. Hakuna aliyefungwa. Watu wako rumande, wanachunguzwa, watapewa haki za kikatiba za kujitetea.
Mbunge Lissu, kwa nini mpaka sasa hivi hujatumia nafasi yako kama mbunge kuwaomba wabunge wenzako wapeleke mswada bungeni kuanzisha uchunguzi rasmi wa mashambulizi yako?
siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu. Na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi. Kwa sababu Wewe unakaa Washington balozi.
Mimi niko serikalini.
Balozi,
Huko unasikia?
Na wewe ulikuwa hospitalini, unaambiwa wewe ni mwanasheria, mambo ya kuambiwa wewe ulikuwa umepigwa, uko hospitalini, alafu unasema ulichoambiwa.
Ngoja nimalizie hoja yangu Hamza.
ngoja azungumze.
Ngoja na mimi nimalizie. Wewe ulikuwa hospitalini karibu mwaka mmoja na nusu, unaletewa taarifa za kuchonganisha na serikali na unazichukua kama zilivyo. Na wewe kama mwanasheria uwezi ukachukua ushahidi wa kuambiwa ukaichukua kama ushahidi. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani ukatoa statement, au dereva wako akarudi akatoa statement, tukasikia hatima ya uchunguzi kuliko samahani, ngoja nimalizie. Kitendo cha Bwana Lissu kuzunguka dunia nzima, BBC sio mahakama, Deutsche Welle sio mahakama, Voice of America sio mahakama. Anatuchafua tu na kutuvunjia heshima na anajichafua mwenyewe, lakini kutukana ndio shida.
Lissu, unarudi lini Tanzania?
Nitarudi madaktari wangu wakisema nina afya kamili ya kurudi Tanzania. Sasa kama nilivyosema, tarehe 20 ya mwezi huu, wiki mbili zijazo, naenda kufanyiwa operesheni ya 23 hospitalini Ubelgiji. Sasa nirudi kwenye hoja. Ni hivi, dakika mbili.
Dakika mbili tu.
Jeshi la polisi la Tanzania la nchi yangu halijahoji mtu yeyote, sio majirani zangu, sio mimi mwenyewe. Walisema wangekuja Nairobi, walisema wangekuja Nairobi, hawakuja.
Utajuaje? Utajuaje?
Kaka, sikiliza, ni suddenly hawa watu
Kwani usiende nyumbani ukatoa maelezo yako ya polisi ukawachia polisi? Kwenye vyombo vya habari unajua kwa nini tunaumbuka? Nikimsikia mdogo wangu anazungumza mambo ya polisi, mimi nawakilisha serikali.
ninaruhusiwa kuendelea kaka?
Mimi nakwambia polisi wako wanachunguza.
Endelea.
Ngoja, polisi wanachunguza, yeye anasema hawachunguzi.
Wamemchunguza, wamemhoji nani?
We ni IGP?
Wamemhoji nani?
We ndio msemaji wa polisi?
Hataki kutoa taarifa, anatakiwa atoe hadharani.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende utoe.
Ushirikiano upi? Tuna sheria.
Dereva yuko wapi?
Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji.
Si aende akatoa, kwani anazuiwa?
Hakuna Interpol. Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal? Yule sio criminal.
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi, mlalamikaji ni jamhuri.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya bunge la Tanzania.
Wewe ni shahidi wetu. Hiyo sheria unairudia. Unaitafsiri vibaya hiyo sheria out of context.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Wewe hayo ni matusi yake.
Tumalizie hivi, Mbunge Lissu. Hebu niambie mambo mawili matatu.
Nimefurahi sana kukuona.
Mambo mawili matatu ambayo nadhani utawala wa Rais John Magufuli unafanya vizuri sana.
Umetufundisha kiasi kikubwa umuhimu wa haki za binadamu, la kwanza. Pili, umetufundisha kuliko mtu mwingine yeyote umuhimu wa kuwa na utawala unaowajibika, utawala unaofuata sheria. Hakujawahi kuwa na, katika miaka yetu 57 ya uhuru, hakuna rais ametufundisha value ya haki za binadamu na utawala bora kama Rais Magufuli.
Ukiwa na chuki na mtu za binafsi, unashindwa kujua hata mazuri yaliyofanyika. Tangu Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli, Dokta, Rais na Amiri Jeshi Mkuu, ashike madaraka, watoto wanapelekwa shule form 1 mpaka form 4, darasa la kwanza mpaka form 4 free. Ameimarisha miundombinu, ameweka usalama wa nchi yetu, umoja wa nchi umedumu, bunge linaendelea kwa amani, watu tunaishi kwa amani, wapinzani wanasema wanavyotaka popote nje na ndani ya bunge. Mtanzania mwenzetu anazunguka anatukana, hakuna aliyeshamfungulia hata mashtaka. Sasa uhuru kuzidi huo wa haki za binadamu ambao ametuhakikishia rais na maendeleo ambayo ameweka katika nchi yetu. Hapa tunanunua madege kuanza direct flights, tuna madirimu liner. Huyu anachafua watu wasiende nyumbani. Alafu aseme rais hafanyi kitu. Anazungumzia tu haki za binadamu jana. Hapa anakuwa ni kejeli ile.
Basi asanteni sana wote. Najua hatuna muda mrefu zaidi, lakini nashukuru sana kwa mazungumzo tuliyofanya. Asanteni sana.